Majira ya saa 8:50 usiku, mlinzi wa zamu alikuja kuniamsha kuhusu tukio la moto kwenye ofisi ya utawala. Baada ya kwenda kwenye eneo la tukio, kwa jinsi moshi ulivyokuwa umetanda jengo nzima, huwezi kubaini hasa ni eneo lipi lenye hitilafu. Wakati huo walikuwa wamebaini ofisi ya makamu kuna waka moto. Kwa moshi ulivyo, huwezi kuamini kama ni chumba kimoja tu. Kwa nguvu ambayo tulikuwa tuko wachache, mimi na walinzi, ilikuwa ni lazima kwanza wapigie makamu na wenzangu kwenye ofisi ile, kwa maana waandamizi, waje wafungue vile vyumba na ofisi yao. Alafu wakati huo na mimi naenda kuamsha wanafunzi na filimbi zinapigwa na walimu pia. Wakati nawapigia simu nawaambia mkija amsheni wanafunzi waje na fire extinguisher ambazo ziko mabwenini. Nilipata bahati pia ya kupata seminar hapa wiki iliyopita kutoka jeshi la zimamoto ya jinsi ya kupambana na moto. Kwa vifaa tulikuwa nao vya kutosha. Na kweli baada ya muda mfupi wanafunzi walifika, wakasaidia kuingia ndani, wakazima umeme, wakapambana na ule moto tukauzima. Baada ya kuuzima sasa ndio tukaona pale kwamba mali ambayo imeharibika ni ile shelf iliyokuwa ukutani, shelf ndogo ya vitabu na vitabu kadhaa vya makamu mkuu wa shule. Maeneo mengine yalikuwa salama. Na kutoka nje kukagua vizuri tukaona kuna vikopo vinne. Na wakati naita walimu tayari nishampigia OCD na afisa elimu kusudi waje wanisaidie. Na nashukuru Mungu atoka kwa haraka sana. Hali ilikuwa tayari ishakuwa shwari, shazima moto, fika polisi, fika kwa usalama, fika afisa elimu, fika mkurugenzi, alifika na dasi pia. Kwa baada ya kudhibiti ule moto sasa, tukaona kinachofuatia hapa ni kufungua vioo vyote vya jengo, moshi upungue jengo zima, na kukagua vizuri, hakuna sehemu nyingine iliyoathirika. Tukaona sehemu nyingine ni salama, zaidi ya kile chumba tu kina moshi zaidi na ile meza na hivyo vitabu. Kwa hiyo hatua iliyofuatia baada ya pale ni kuchukua rokoo ya haraka kwa wanafunzi kushirikiana na askari, huku tunakagua wanafunzi. Zoezi lile lilikuwa ni refu kidogo kwa sababu wanafunzi ni wengi na wanakagua mmoja mmoja. Hatukupata dalili za awali kwa wanafunzi kwamba hayupo au ama ana harufu yoyote. Kwa sababu zoezi hilo, basi wanafunzi waruhusiwa kurudi bwenini, na wakati huo sasa kushinda kuwa asubuhi kumepambazuka. Kupata maelekezo ya viongozi, mazungumzo mafupi kati ya walimu waliokuwepo pale na wafanyakazi na uongozi wa halmashauri ya wilaya Kisarawe ukiongozwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya ile na mawili matatu. Wakati zoezi la kuzima moto limekwisha na rokoo ikiendelea, tukaona matangazo moja nje ya jengo lingine tulilokuwepo la utawala ambalo ni nje ya ofisi ya nidhamu, bango ambalo linasema tumechoka kufuatiliwa, wacheni tusome msitupate pate. Tukajua kwamba wameweka timu chui. Sasa timu chui ni dhana pana kidogo, nasema hapa ni pa kuanzia. Kama kawaida kwa usalama walifanya kazi yao kuhusiana na ile taarifa, na mahojiano yamefanyika kwa watu mbalimbali kuandika maelezo kupitia vyombo vya usalama. Mimi, wasaidizi wangu, wanafunzi, serikali yao kwa maana viongozi na baadhi ya wanafunzi, tumekuwa tukiojiwa kutoka muda huo. Na wakati tukifanya hayo, viongozi mbalimbali walikuwa wakiwasili. Kumbuka ni taharuki na pilikapilika za hapa na pale. Basi mwisho wa siku tukampokea mkuu wa mkoa, mheshimiwa mkuu wa mkoa, ambaye baada ya kuona tukio aliomba kuongea na wanafunzi na wafanyakazi. Kupitia kikao hicho alitoa maelekezo yake ambayo mara baada ya hapa tunaanza kuyatekeleza, kwa maana uongozi wa shule na uongozi wa halmashauri tunashirikiana chini ya mheshimiwa mkuu wa wilaya kutekeleza maelekezo yote ya mkuu wa mkoa. Kwa misingi hapo tulipo sasa, tunakaa kwenye ukumbi kwa ajili ya kutekeleza maelekezo mbalimbali. Kutoka hapa tukwenda kunywa chai, tunarudi eneo hili wote wanafunzi na wafanyakazi kwa ajili ya kuendelea kufanya taratibu mbalimbali ambazo tumeelekezwa. Hali ya shule kimsingi ni shwari, kwa maana hakukuwa na dalili yoyote ya awali ya kwamba kuna tukio litafanyika. Kwa mfano, boksi la maoni kwa muda wa mwezi sasa halina taarifa yoyote, boksi la maoni ambalo linafunguliwa na mwalimu mshauri wa wanafunzi.
Lakini pia hakuwa na taarifa kutoka kwa walimu au kwa wafanyakazi kwamba kuna kikundi ambacho hakiridhiki, na ndio maana tumeanza kuwahisi wale ambao tuliwaondoa siku ya Ijumaa baada ya masomo saa 6 kamili, wanafunzi 15 wakaite wazazi kwa makosa mbalimbali. 10 wana tabia ya kulala bwenini muda wa vipindi, wakaite wazazi. 4 wale ambao warudi nyumbani wakaite fidia ya uharibifu wa dirisha la bweni ambalo limekarabatiwa lilivunja wenyewe kwa kuita fedha tu, kisa kuita mzazi. Na mmoja yeye alikuwa suspension siku 21 kwa sababu ya tabia ya kugomea gomea adhabu walimu. Ana historia hiyo. Na hivi karibuni pale jikoni alifanya tukio la kugomea walimu. Kwa hiyo tumempa suspension. Lakini kwa kweli form 6 akiwa anaomba msamaha, tukamwambia kuja na mzazi tutaweza kukupa adhabu ya ndani. Unajua tuna mitihani na form 6 huwa hatupendi wapoteze masomo sana. Kweli ile Ijumaa ameondoka, jana amefika na mzazi wake, tumempa adhabu za ndani. Kwa hiyo yuko shule. Kwa wanafunzi wote wale walipewa adhabu ya kwenda kuita wazazi. Hakuna mwanafunzi aliyefukuzwa shule. Shule anayefukuzwa shule ni bodi. Na kwa mwaka wote huu hakuna mwanafunzi ambaye amefukuzwa shule kwa maana ya kufukuzwa. Kwa hiyo hali ya shule sema ni shwari. Hata mahusiano ya walimu na wanafunzi. Hao wanafunzi wa level hawa kama wanasali yoyote ile unagundua haraka sana. Maana mheshimiwa anasema, mheshimiwa mkuu wa mkoa, inaweza kawa ni ndani au ni nje, kupitia tu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa shuleni. Lakini pia nawashukuru wanafunzi kwa jinsi walivyojitoa kuzima ule moto. Ilikuwa ni hata kuingia ndani ilikuwa ni shida. Walijitoa wao wenyewe kwa moyo wa kizalendo, walizima moto ule vizuri. Tulitumia fire extinguisher 12 zilitumika pale pamoja na maji. Baada ya kuzima umeme tukatumia na maji pia, tukafanikiwa. Kwa tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tunajipanga kufuatilia zaidi chanzo ni nini, kama kwa kitu kimejificha kinajulikana tu, taratibu mbalimbali zitachukuliwa. Hiyo lilivyo, hakuna sababu ya kufunga shule. Hata hivyo, anayefunga shule ni mkurugenzi. Hakuona sababu hiyo, na mheshimiwa mkuu wa mkoa mmemsikia hapa, hatufungi shule hata kama kuna tishio kwamba ataendelea. Ulinzi utaimarishwa, hatufungi shule.
Attention please! Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.